So I'm going to talk about biblical key number 1.
Kwa hiyo katika funguo sita za kibibilia katika kilimo kwa njia ya Mungu, jambo la kwanza tunaanza kuangalia ufunguo wa kwanza,
Biblical key number 1 is acknowledge God and God alone.
kumkiri Mungu peke yake, kumkiri Mungu na Mungu peke yake.
Now, in Africa, and I can speak, I was saying I'm an African. I'm from South Africa.
Mimi ninatokea kule South Africa, Afrika Kusini kwa Kiswahili.
11th generation South African.
Kwa hiyo ni kama kizazi cha 11.
Africa is the only place I've ever known as home.
Kwa hiyo Afrika ndiyo sehemu ambayo inayofahamu kama nyumbani.
As Africans, we look to the ancestors for blessings, for provision.
Kwa hiyo sisi tunaangalia watu kwa ajili ya baraka, kwa ajili ya kupata msaada.
So in most, and I think that all of you guys will be familiar with this since you are also African.
Kwa sababu na nyinyi ni Waafrika, nafikiri mnaweza mkaa pia mnalifahamu hili jambo.
In every village you go to, there is a huge strongholds of witchcraft and ancestral worship.
Kwa kila kijiji unachokuwa unaenda unakutana na mambo makubwa ya uchawi manake, na kuabudu mizimu na vitu vingine kama hivyo.
And ancestors are consulted on all of the big events of our lives. When there is a birth, when there is a death, when there is a wedding.
Pale kunapokuwa kuna harusi, kuzaliwa, kifo,
Maybe even when someone is coming of age, they're becoming a man or a woman.
pale watoto wanapokuwa wamekuwa kufikia ujana ama msichana anapokuwa amepevuka,
When our children are sick, they are taken to the witch doctor for some charms.
kama mtoto anaumwa anampeleka kwa mganga kwa ajili ya matibabu.
And also a big one is when we are planting, we go to the witch doctor and ask him for something to bless our harvest.
Kwa hiyo hata tunapokuwa tunalima, inafika kipindi watu wanaenda kwa waganga wa kienyeji ili wapewe kitu ili mashamba yao yabarikiwe.
And so when we are ministering to people who live in this environment where they are consulting the witch doctors,
Kwa hiyo tunapokuwa tunahudumia watu katika vijiji ambavyo wanakuwa wanategemea sana waganga wa kienyeji au mambo ya kichawi,
we say, we bring in the gospel,
kwa hiyo tunapeleka Injili.
and we say, no, God has made a plan. He wants to heal your children.
Anasema hapana, mpango wa Mungu ni kuponya watoto wako.
God has a plan. He wants to be involved in your marriage.
Mungu anataka ahusike katika ndoa yako.
God has a plan. He wants to be with you as you are giving birth.
Mungu anataka awe pamoja na wewe, ni mpango wake pale ambapo unakwenda kujifungua.
He will keep you safe.
Yeye atakufanya wewe kuwa salama, atakulinda, atakubariki.
He will bless you, not the ancestors.
Lakini sio mizimu.
It is God who brings the blessing.
Ni Mungu anayeleta baraka.
Because the ancestors bring a blessing with strings attached, with conditions.
What is that? Kwa hiyo hii mizimu inapotaka kuleta baraka, manake inakuwekea masharti.
And if you don't meet those conditions, the blessing turns into a curse.
Manake kama hujafikia masharti yale, manake inageuka kuwa laana.
But the Bible says the blessings of the Lord make rich
Lakini maandiko yanasema baraka za Mungu zinakufanya kuwa tajiri
and adds no sorrow with it.
na hazikuhuzunishi. Manake baraka za Mungu zinapokuja hazileti huzuni, manake zinakufanya utajirike.
The blessings of the ancestors bring sorrow with it.
Lakini sasa hayo kwa mashetani au mizimu hiyo inakuletea huzuni manake.
And so this key is very, very important when we are ministering to people
Kwa hiyo ufunguo huu wa kwanza ni muhimu sana unapofanya huduma kwa watu.
and when we are teaching them farming, because we offer a solution to every area of their life,
Na tunapokuwa tunawafundisha katika kilimo, kwa sababu tunaleta suluhisho wa kila sehemu katika maisha yao.
but we neglect to give them a solution for their farming. Yeah, I got you.
Kwa hiyo kuna watu ambao tunakuwa tunaenda kuwahudumia hao watu, tunapeleka tu injili peke yake, lakini tumesahau kuleta suluhisho pia katika masuala ya kilimo. Kwa hiyo tunapeleka suluhisho katika mambo mengine, lakini katika swala la kilimo tunakuwa hatupeleki suluhisho manake.
So they know that they can pray for their children to be healed when they are sick.
Kwa hiyo wanafahamu kwamba akiombewa watoto wake wakiwa wanaumwa,
But no one has told them that they can pray for their fields for a blessing.
lakini hakuna mtu ambaye amewaambia kwamba wanaweza wakaomba katika shamba lao kwa ajili ya baraka za Mungu, manake Mungu abariki lile shamba.
So now they're praying for their children when they are sick,
Kwa hiyo wanaomba kwa watoto wanapokuwa wanaumwa,
And they're getting a charm for their field.
Lakini wanapata ilizi kwa ajili ya shamba.
And now they have one foot in this camp and one foot in this camp.
Kwa hiyo sasa mguu mmoja unakuwepo huku, mguu mmoja unakuwa huku.
So let's look at what the Word of God says about ancestral worship and witchcraft.
Hebu tuangalie neno la Mungu linasema nini kwa habari ya kuabudu mizimu na uchawi.
There's actually lots of scriptures,
Yako maandiko mengi, lakini nitashirikisha machache.
but I'll just share a few. Leviticus 19 verse 31.
Mambo ya Walawi 19:31. Anasema, msiwaendee wenye pepo wala wachawi, msiwatafute ili kutiwa unajisi na wao. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Do not seek out anyone except for me, because I am the Lord your God.
Kwa hiyo usimtafute mwingine yoyote ila mimi, kwa sababu mimi ndiye Bwana Mungu wenu.
The only advice I need is God's advice.
Kwa hiyo ushauri ambao ninaotaka mimi ni ushauri wa Mungu.
Okay, Deuteronomy 5 verse 7 and 8.
Biblia katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 7 na 8. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni au kilicho chini duniani au kilicho majini chini ya nchi.
So what is God saying? Is he saying, oh, we can have some small gods on the side?
Je, inasemaje hapa Biblia? Mungu anasema natakiwa kuwa na vimiungu vidogo vidogo pembeni?
Haram.
No, no. He's saying, no one else but me.
Anasema hakuna mwingine yoyote ila mimi.
God is a jealous God.
Kwa hiyo Mungu ni Mungu mwenye wivu.
He doesn't want to share our love and affection with all kinds of other things.
Hataki sisi tushiriki upendo wetu na vitu vyetu vingine na vitu vingine vyovyote.
Matthew 6 verse 24 explains why.
Mathayo 6:24. Mathayo 6:24, Matthew 6:24.
Matthew 6 verse 24.
Mathayo 6:24 inasema hivi: hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kumtumikia Mungu na mali.
Because either you will love the one and despise the other.
Anasema badala yake utampenda mmoja na kumchukia mwingine.
So God is saying, He's making it very clear.
Kwa hiyo Mungu ameweka wazi kabisa.
You cannot serve two masters.
Maanake huwezi ukawatumikia mabwana wawili.
It does not work.
Haifanyi kazi namna hiyo.
And so often the people that we are ministering to are trying to serve two masters.
Lakini hawa watu ambao tunawahudumia wao wanajaribu kuwatumikia mabwana wawili.
And they don't understand why they are not seeing the blessing of the Lord in their life.
Lakini hawafahamu kwa nini sasa hawapati kuona baraka za Mungu ndani ya maisha yao.
Because we're going to church on Sunday and we're asking God to heal our children.
Kwa hiyo tunaenda kanisani siku ya Jumapili na tunamwomba Mungu aponye watoto wetu.
But on Thursday afternoon, I'm sprinkling some chicken blood in my field so that I can get a good harvest.
Lakini katika siku ya Jumatano unaenda kuchukua kuku, unaenda kuchinja shambani, manake damu inamwagika shambani ili tu upate baraka kwenye mashamba.
Fire.
God says no.
Mungu anasema hapana.
God says you cannot serve two masters.
Bwana anasema huwezi kutumikia mabwana wawili.
So what is the solution?
Kwa hiyo sasa jibu katika hilo ni nini sasa manake? Suluhisho ni lipi?
We know that there is only one true God.
Kwa hiyo tunajua kwamba yuko Mungu mmoja wa kweli.
And the only way to approach him is through the blood of his Son, Jesus Christ.
Na ili kumfikia yeye ni kupitia damu ya mwanaye Yesu Kristo.
And he has set us free from the traditions and the practices of this world.
Yeye ametuweka huru kutoka katika tamaduni na mwenendo wa dunia hii.
We have been adopted into the family of God.
Kwa hiyo sisi tumekuwa tumewekwa, tumefanywa warithi katika familia ya Mungu.
And we now get to make the decision.
Kwa hiyo sasa ni lazima tufanye maamuzi
I'm going to follow God with everything I have,
kwamba nitakwenda kumfuata Mungu katika kila kitu nilicho nacho,
or I'm going to try and entertain two masters,
ama nitajaribu kuwatumikia mabwana wawili,
which ultimately will lead to my own destruction.
na kitu ambacho kitanipelekea moja kwa moja katika kuchanganyikiwa, tunakukosa kile ambacho nataka. Manake
I want to read you one more scripture.
nataka tusome andiko jingine zaidi.
Proverbs Proverbs 3, verse 5 and 6.
Mithali 3:5, Mithali 3:5. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako.
Okay, can I have two volunteers?
Jamani, hebu watu wawili wa kujitolea hapa haraka haraka. Ukurutu hana shida, njoo tu hapa kaka. Brother, come.
So we have God over here and the ways of God.
Hivi huyu ni Mungu, mfano huyu ni Mungu. Kuna Mungu yuko hapa.
So he will represent the ways of God.
Kwa hiyo yeye atawakilisha namna ya Mungu ama njia za Mungu.
He will represent tradition, the ways of man, the ways of the ancestors.
Huyu sasa, huyu atawakilisha mambo njia za mizimu, tamaduni zile za kwetu zile na mambo mengine kama.
Now, I'm going to ask you guys to walk in different directions.
Kwa hiyo sasa nakwenda kuwaambia nyinyi mtembee njia mbili tofauti.
Okay, when I say go, you go.
Mwelekeo tofauti. Kwa hiyo nikisema nenda mnaenda.
Okay, but not yet. Okay, you go that way, you go that way.
Kwa hiyo wewe unaenda kule, huyu anaenda huku.
No, no, not yet, not yet, not yet. You can go that way, then you can go that way. Okay. Okay, so now I am trying to lean on the ways of God.
Kwa hiyo sasa najaribu kutegemea katika njia za Bwana,
I'm also trying to lean on tradition.
lakini sasa nataka pia kutegemea katika namna ya dunia hii, katika utamaduni wetu.
But the problem is God is moving one way
Lakini sasa shida ni kwamba Mungu anatembea katika njia zingine na dunia inatembea katika njia nyingine.
and the world is moving another way. Okay, you can go.
Haya, tembea sasa.
So what happens?
Kitu gani kimetokea hapa?
I'll fall on my face.
Nimeanguka.
I can't lean on my own understanding
Kwa hiyo siwezi kutegemea katika ufahamu wangu mwenyewe, lakini pia katika neno la Mungu, yani mambo mawili kwa wakati mmoja.
and on the word of God. They are not moving in the same direction.
Kwa sababu hayatembei na kwenda katika mwenendo mmoja ama mwelekeo mmoja.
So I was like, why are my children having nightmares? Why is my family tormented?
Oh, kwa nini sasa wanakuwa wana haya mandoto ya usiku? Kwa nini familia yangu inateswa?
Thank you, you can sit down.
Tafadhali ukakae.
I go to church on a Sunday. I give them a hand. I go to church on a Sunday and yet my family is tormented.
Kwa hiyo naenda Jumapili kanisani, lakini familia yangu bado inapigwa vitu, inapigwa uchawi, narogwa.
Why is that?
Kwa nini?
We cannot lean on our own understanding.
Hatuwezi kuzitegemea akili zetu wenyewe.
It says, trust in the Lord with all your heart.
Anasema mtumaini Bwana kwa moyo wenu yote.
Some of my heart?
Kwa hiyo sehemu ya moyo wangu,
No, all of my heart.
anasema kwa moyo wako wote ama kwa moyo wangu wote nitamtumainia Bwana.
And in all your ways,
Na katika njia zako zote umkiri yeye.
acknowledge him. Not just in my going to church,
Sio tu nikiwa naenda kanisani,
not just in how I raise my children,
sio kwa namna ambavyo ninakuza watoto ama kulea watoto,
not just in my prayers,
sio tu katika maombi,
but in all my ways.
lakini katika njia zangu zote.
We are so prone to separate. This is church things, this is not for church.
Tunakosea sana tunaposema haya ni mambo ya kikanisa, haya sio ya kikanisa.
No, when I'm in my field, I'm also in church because I am the church.
Kwa sababu kama mimi niko shambani, lakini pia niko kanisani kwa sababu mimi ndio kanisa.
And I will honor God with all of my ways.
Lakini nitamshirikisha ama nitamheshimu Mungu katika kila njia zangu.
I will acknowledge him in all of my ways.
Nitamkiri yeye katika kila njia zangu.
I will ask him for wisdom in all of my ways.
Nitaomba hekima yake katika kila njia zangu.
And this biblical key is foundational
Kwa hiyo hii misingi ya kibibilia, funguo za kibibilia ni msingi manake
in breaking the stronghold in people's minds.
kuvunja hizi madhabahu katika akili za watu manake, hizi ngome katika akili za watu ambao za kimaskini manake, akili za kimaskini hizi.
So I want to go back to trust in the Lord with all your heart.
Kwa hiyo nataka kurudi pale, muamini Bwana kwa moyo wako wote.
I want to say this, the person that we trust in is who we will consult. The person we trust,
Kwa hiyo mtu ambaye tunamwamini,
that is the one who we will consult.
kwa hiyo huyo ndiye ambaye tutakwenda na kuomba ushauri kwake.
If we trust in the ancestors,
Kwa hiyo tukienda, kama tunaamini katika mizimu,
we will consult the ancestors.
maana yake tutaifuata hiyo mizimu na kuomba ushauri kutoka kwa mizimu ama hekima kutoka kwa hiyo mizimu.
If we trust in the devil,
Lakini kama tukiwa tunaamini katika shetani ama tunamwamini shetani,
we will consult the devil.
maana yake tutamfuata.
If we trust in God, we will consult God.
Lakini kama tunamwamini Mungu, maana yake tutamfuata Mungu.
Then it goes on and it says, do not lean on your own understanding.
Lakini nasema tena usizitegemee akili zako mwenyewe. Ama Kiingereza inasema usitegemee uelewa wako mwenyewe. Kiswahili inasema usizitegemee akili zako mwenyewe. Vitu viwili tofauti. Iliyokuwa nzuri ichukue.
You know, Jesus was able to go and get on that cross and suffer for our sins.
Yeye alienda pale msalabani Yesu na alipata shida, aliteswa kwa ajili ya dhambi zetu.
It wasn't because he was independent, but because he was dependent on God.
Lakini sio kwa sababu tu yeye alikuwa amemtegemea Mungu, sio alikuwa kwamba anategemea anajitegemea mwenyewe, alikuwa anamtegemea Mungu.
He was able to bring and establish the kingdom of God on earth
Alikuwa na uwezo wa kuanzisha ufalme wa Mungu akiwepo hapa duniani.
because God the Father showed him what to do,
Kwa sababu Mungu Baba alimuonyesha kitu cha kufanya.
and Jesus did what God showed him, and he succeeded.
Na Yesu akafanya kile kitu ambacho Mungu alimuonyesha afanye na akafanikiwa.
And so we see the example that Jesus has set for us.
Kwa hiyo tunaona mfano katika Yesu ambavyo namna alifanya.
John 8 verse 28.
Yohana 8, John 8.
Verse 28.
Yohana 8:28. 8. Basi Yesu akamwambia, mtakapokuwa mmekwisha kumuinua mwana wa Adamu, ndipo mtakapofahamu ya kuwa mimi ndiye, na ya kuwa sifanyi neno kwa nafsi yangu, ila kama Baba alivyonifundisha ndivyo ninenavyo.
Can you imagine the glorious life that we would live if we fulfilled everything God had for us?
Hivyo unaweza ukavuta picha kwamba ni maisha gani bora ambayo tutakuwa tunaishi kama tukiyatimiza yale mapenzi ambayo Mungu anataka tuyatimize.
Amen. If we just followed in the footsteps of God.
Kama tukifata nyayo za Mungu ama mambo ambayo Mungu anatutaka tufanye.
I don't know about you, but I don't want to miss anything.
Kwa mimi sijui kuhusiana na wewe, lakini mimi sitaki nikose kitu.
I don't want to miss anything God has for me.
Sitaki nikose kitu chochote ambacho Mungu anacho kwa ajili yangu.
All right, then it goes on, it says, in all of your ways acknowledge him.
Lakini nasema katika njia zako zote umkiri yeye.
And that means all of your ways.
Maana yake katika njia zako zote.
In the births, in the funerals,
Kwa katika misiba, katika uzao,
in the weddings, in healing, in our farming,
katika ndoa, katika uponyaji, katika ukulima, katika kulima kwetu,
in our planting and our harvest,
katika kupanda kwetu, katika kuvuna kwetu,
in our ministry and our family.
katika huduma zetu, lakini katika familia zetu.
And then it goes on and it says, he will make your path straight.
Halafu anasema naye atayanyoosha mapito yako.
You know, sometimes in Africa it feels like our paths are very crooked.
Na wakati mwingine kwa hapa Afrika tunakuwa tunaona kama njia zetu tunazopita ni ngumu.
We look around us and there's a lot of hopelessness.
Kwa hiyo tunaangalia pembeni na tunaona hakuna tumaini.
But you know, if God comes and straightens our path,
Lakini Mungu anapokuja na kunyoosha mapito yetu,
that path will lead us to the abundant life he has for us.
maana yake hiyo njia itatuongoza sisi katika utele.
I want to see that abundance for all of Africa.
Nataka nione huu utele katika Afrika yote.
I want to see them experience the goodness of the Father.
Nataka watu wapate uzoefu ama waonje ule utimilifu wa Baba, ule uzuri wa Mungu Baba.
On that topic, Deuteronomy 8,
Katika hiyo sehemu ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati 8, Kumbukumbu la Torati 8
verse 18 and 19.
mstari wa 18 na 19, Kumbukumbu la Torati 8, 18 19 inasema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako kama hivi leo. Lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka.
He talks about how it is God who gives us the power to create wealth.
Kwa hiyo Mungu ndiye anayetupa nguvu za kupata utajiri, anasema hapa.
And so that he may confirm the covenant he has with us.
Ili apate kulitimiza lile agano aliyokuwa nalo kwa ajili yetu.
Us being successful
Ili sisi tufanikiwe,
confirms the goodness of God on our life.
ni lazima tukiri ule uzuri wa Mungu katika maisha yetu.
But he says that if you forget the Lord your God
Lakini anasema kama ukimsahau Bwana Mungu wako
and you worship other gods,
na ukaabudu miungu mingine,
you will perish.
anasema mtaangamia.
Deuteronomy 7 verse 13 to 15.
Sasa Kumbukumbu la Torati hiyo 7 13 and 14.
13 to 15.
Okay. 14 15. Kumbukumbu la Torati 7 14 15. Utabarikiwa kuliko mataifa yote. Hakutakuwa na mtu mume wala mke aliyetasa kati yenu, wala kati ya wanyama wenu wa mifugo. Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote ambayo uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao.
Okay. It talks about the blessing of the Lord.
Kwa hapa nazungumza kwa habari ya baraka za Mungu.
And sometimes we think about the blessing of the Lord as believers,
Kwa unapozungumza habari ya baraka za Mungu kama waamini,
and we forget about the blessing on our fields.
lakini tunasahau kwa habari ya baraka katika mashamba yetu.
But here he confirms that when he has a covenant with us,
Lakini hapa anahakikisha, anasema kama anayo agano pamoja nasi,
there is a blessing that comes with that.
ziko baraka zinazokuja,
There is a physical sign.
lakini zipo alama kabisa za halisi katika hali ya uhalisia.
So in Africa, we have to tear down the places of ancestral worship.
Kwa hiyo sisi kama Waafrika ni lazima tuangushe haya mambo ya mizimu.
We have to set aside the practices of
Lazima tuache haya mambo ya kitamaduni, ya kiganga, ya kichawi manake,
traditions of witchcraft that have kept us in bondage,
ambayo yametuweka sisi katika mgandamizo, katika vifungo,
so that we can come into the Holy of Holies
ili tuingie katika utakatifu na utakatifu patakatifu patakatifu,
with clean hands and a pure heart
kwa mikono safi na mioyo meupe manake,
and worship God and God alone.
na kumwabudu Mungu na Mungu pekee.
Amen.
Amen.
Amen. So that is the first in our biblical keys.
Kwa hiyo hii jamani ni ufunguo wa kwanza wa kibibilia.
And I share it with you the way that I would share it in the village,
Kwa hiyo ninashirikishana na nyinyi kana kwamba ambavyo ninaweza nikashirikisha pia ninapokuwa kijijini, ninapokutana na watu.
because I know each of you have come here
Nafahamu nyinyi wote ambao mmekuja hapa,
and you've counted the cost and you've set aside all these things.
manake umegharimika, umeacha mambo yote na umekuja hapa kwa ajili ya hivi vitu.
But you will find yourself in situations.
Lakini kuna nyakati utajikuta mwenyewe katika mazingira fulani,
Maybe it's even your family back home.
pengine katika familia yako nyumbani.
I have family back home
Mimi nina familia nyumbani
that are still practicing witchcraft,
ambao bado waendelea kuyafuata haya mambo ya kichawi,
that are not acknowledging God and God alone.
ambao hawamkiri Mungu na Mungu peke yake.
And sometimes we think like, oh, it's only the ancestors, or it's only witchcraft, or it's only this, or it's only that.
Wengine tunafikiri pengine ni mizimu tu au vitu vingine ama hichi ama hichi.
But we have to remember,
Lakini lazima tukumbuke
anything that we make an idol above God
kila kitu ambacho tunakifanya kama sanamu kwa Mungu ni tatizo.
is a problem. If I make my own intellect and my own intelligence an idol above God,
Kwa hiyo nikiweka mimi ufahamu wangu na ujanja wangu nikiutumia, manake hiyo ni sanamu mbele za Mungu manake.
that is the problem. That is idolatry of my own intelligence.
Manake hiyo manake ni sanamu, najiwekea sanamu mwenyewe mbele za Mungu manake.
Okay, I want to cover one more. So that's one. I think we have time for one more.
Nafikiri tuna muda wa moja tu jamani. Wao mnamaliza saa ngapi?
Are we still together?
Jamani tuvumiliane, tumalizie hii nyingine. Amina. Nafahamu tumechoka tangia asubuhi. Tuvumilie hapa tumalizie ya pili. Jamani, zitafakari njia zenu. Kwa Kiingereza ni consider your way. Hii ni ufunguo wa kibibilia.
Na ukiisoma lazima utafakari vizuri, maana yake unaweza ukaelewa tofauti. Anaposema zitafakarini njia zenu kwa namna gani? Mwalimu atatuambia hapo. Kwa hiyo hii ni funguo ya pili katika zile funguo sita za kibibilia, hii ni ya pili. Zitafakarini njia zenu.
Okay, so we are challenging people to think about the way that they do things.
Kwa hiyo tunawaambia watu kuendelea kutafakari vitu namna ambavyo wanafanya.
So sometimes we find that we are in a position of lack, we are in a position of poverty,
Wakati mwingine tunajikuta wenyewe katika sehemu ya uhitaji ama umaskini,
because we have been serving our own selfish ambitions
kwa sababu tunakuwa tunatumikia ule ubinafsi wetu na malengo yetu wenyewe,
and we have not been walking in the ways of God.
na hatutembei katika njia za Mungu.
See, we will not see the blessing of the Lord if we are serving ourselves.
Hatuwezi kuona baraka za Mungu kama tunajitumikia wenyewe.
And so if we, as children of God,
Lakini sisi kama watoto wa Mungu ama wana wa Mungu,
are the temple of the living God,
ambao ni hekalu la Mungu aliye hai,
we have to consider how we are conducting ourselves as the temples of the living God.
ni lazima tuzingatie namna ambavyo tunajichukulia wenyewe ama tunaenenda.
We must consider our ways.
Ni lazima tuzingatie ama tutafakari njia zetu.
We must consider if we are doing things in the way that God has made them to be done.
Ni lazima tutafakari, je, tunafanya vitu sawasawa na Mungu ambavyo anataka tufanye?
Is our conduct in every area of our life glorifying God?
Je, hicho kitu ambacho nakifanya kinamtukuza Mungu?
And so this biblical key serves as a challenge.
Kwa hiyo hizi njia ama funguo za kibibilia zinatuletea sisi changamoto, tupate changamoto ama tupate kufahamu
It is a challenge to our disciples to really think about the way that they have been doing things.
katika wafuasa tunao wafuasa kwamba namna ambavyo wanafanya vile vitu wanavifanya katika namna ya Mungu manake,
If we consider ourselves as the house of God, as the church,
na kujichukulia wenyewe kama nyumba ya Mungu, kama kanisa.
can we stand before God and be proud of the way that we conduct ourselves?
Je, tunaweza tukasimama mbele za Mungu na tukajishuhudia wenyewe katika njia zetu tunazotembea?
So in Haggai chapter 1, I'm not going to read the whole thing.
Katika kitabu cha Hagai sura ya kwanza,
So basically what happens, I'm just going to tell you the story.
kwenda kuambia hii habari katika kitabu cha Hagai.
So God is talking to Haggai, his prophet.
Kwa kitu ambacho kilitokea kwa Hagai huyu nabii,
And he says to Haggai, he says, the people are saying the time has not come to rebuild the temple.
na watu wanasema, Mungu anamwambia Hagai anasema watu wanasema muda wa kulijenga hekalu bado.
Okay, so he says, the people are saying it's not yet time to rebuild the temple.
Anasema watu wanasema kwamba sio muda wa kulijenga hekalu,
But all of these people are living in their luxurious houses, in their nice big houses,
lakini wao wanaishi katika nyumba nzuri na majengo mazuri,
while my temple lies in ruins.
lakini nyumba yangu mimi hamna.
So he tells Haggai, tell the people they have to consider their ways,
Kwa hiyo anamwambia Hagai, waambie watu wako kwamba wanatakiwa kuzitafakari njia zao,
because they have turned away from me,
kwa sababu wamegeuka mbali na mimi.
but now they don't understand why it feels as if they never have enough.
Kwa hiyo sasa wanaanza kutafakari na kuhisi vile kwa nini hawana vitu vya utoshelevu.
He says they drink, but they're still thirsty.
Kwa hiyo wanakunywa lakini bado wana kiu,
They eat, but they're still hungry.
wanakula lakini bado wana njaa.
And when they get their wages, it is as if they are putting their money in a pocket that has a hole in it.
Lakini wanapopata mishahara yao na kuweka mifukoni inapitiliza, kwa sababu mifuko yao ina matundu.
Have you ever felt that way? You get money,
Umeshawahi kupitia huo uzoefu kwamba unapata hela lakini ukiweka mfukoni
and then it's gone and you don't know where it went.
hata hujui imeenda wapi?
That's what the people were dealing with.
Hivyo ndivyo namna ambavyo watu wanahangaika.
It was like they were putting their money in a pocket that has holes in it.
Wanaweka pesa zao katika mifuko ambayo imetoboka.
So God challenges them and he says, you need to consider your ways.
Kwa hiyo Mungu anawafungua macho sasa, anawaambia hebu zitafakarini njia zenu.
You need to think about the way that you are treating my temple.
Ni lazima ufikirie namna ambavyo nyinyi mnaliangalia hekalu langu.
You have not made a house for me.
Kwa hiyo hamjajenga nyumba kwa ajili yangu.
And so I have not made my home with you.
Kwa hiyo na mimi sija, say it again.
You have not made room for me.
Kwa hiyo hamjatengeneza nyumba kwa ajili yangu.
So you are not receiving my blessing.
Kwa hiyo maana yake hampokei baraka zangu.
So he says that there is a curse that they are living under because
Kwa hiyo anasema kuna laana ambao wanaishi katika hiyo laana
their ways are not aligned with God's ways.
kwa sababu njia zao haziendani na njia za Mungu.
There is a curse of bloodshed and violence.
Kuna laana ya damu, manake ya kumwaga damu, bloodshed, and kuna gharama kuna laana ya kumwaga damu.
There is no and violence. There is no peace in your lives. There is no peace in your households.
Hakuna amani, hakuna amani manake.
There is no peace in your communities.
Katika jamii zenu hakuna amani.
The second one is the curse of a short life.
Lakini jingine ni laana ya maisha mafupi, short life.
You know, when God created us,
Lakini kwa namna Mungu ambavyo ametuumba,
He created us, He breathed His Spirit into us so that we would live forever.
maanake Mungu alitupulizia pumzi ya uhai ili tuishi milele.
But then, when Adam and Eve sinned,
Lakini baada ya Adamu na Hawa kutenda dhambi mbele za Bwana,
God shortened the lifespan of man.
Mungu akapunguza miaka ya kuishi.
It is better that we die
Sema ni bora tufe,
than that we live in a sinful nature for all of eternity.
ni bora tufe kuliko kuishi katika dhambi milele.
But even as man continues to stray further and further from God,
Lakini zaidi ambavyo mwanadamu aliendelea kukaa mbali mbali na Mungu,
we see that man's lifespan is shortened even more.
kwa hiyo zaidi kadri ambavyo mwanadamu anaenda kukaa mbali na Mungu ndivyo ambavyo miaka inaendelea kupungua.
You know, in Zambia, the average life expectancy is 36 years.
36 the lifespan of people in Zambia.
Yeah. Yeah. Of people. Yeah.
Miaka 36 jamani, umri wa mtu kuishi kule Zambia ni miaka 36.
46% of the nation is under the age of 16. Why?
Kwa hiyo asilimia kama 46 ya watu wa Zambia ni wako chini ya miaka 16. Kwa nini? Lakini wapo wazee manake. Japokuwa ni miaka 36 lakini wapo wazee.
So why are there so many children and not enough old people?
Kwa nini kuna watoto wengi chini ya umri wa miaka 16 na sio wazee wengi? Kwa sababu asilimia 46 ya nchi nzima ni watoto chini ya umri wa miaka 16, manake wazee ni wachache sana wenye umri mkubwa.
Because their parents have died from HIV.
Kwa sababu wazazi wao wengine wengi wamekufa kwa ugonjwa wa ukimwi,
Because they have not considered their ways.
kwa sababu hawakuzitafakari njia zao.
And they have lived a life of promiscuity.
Wakaishi kwenye maisha ya machafuko.
So we see there is a shortening of their lives.
Kwa hiyo unaweza kuona kuna ufupisho wa maisha yao, maisha yao yamefupishwa.
Proverbs 10 verse 27.
Mithali 10:27, Mithali 10:27, kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa. Mithali 10:27, kumcha Bwana kwaongeza siku za mtu, bali miaka yao wasio haki itapunguzwa.
We must consider our ways,
Ni lazima kuzitafakari njia zetu.
because the fear of the Lord will prolong our life.
Hofu ya Mungu itaweka chini maisha yetu.
So it's interesting in Haggai that, so God is speaking to Haggai, and God says, I am the one who withholds the rain.
Na Mungu anazungumza na Hagai, anasema mimi ndiye Mungu ambaye naleta mvua.
He says, I am the one who withholds the rain and the produce from the ground because you have not considered your ways.
Anasema mimi ndiye ninayezuia mvua, lakini pia na mazao manake, kwa sababu hamkuzitafakari njia zenu.
So the third one is there's a curse on the land.
Maana yake kulikuwa kuna laana katika ardhi.
And we see that in Genesis when Adam and Eve disobeyed God.
Na tunaona katika kitabu cha Mwanzo pale ambapo Adamu alikuwa amegeuka katika njia zake.
God speaks a curse over Adam and he speaks a curse over the serpent.
Na Mungu alitamka laana kwa Adamu lakini na kwa nyoka.
He says to Adam, he says, cursed is the ground because of you.
Na akasema ardhi imelaaniwa kwa sababu yako.
And now it will be where work was a blessing before,
Kwa hiyo mara ya kwanza ardhi ilikuwa kama baraka,
you will now struggle to produce something from the ground.
lakini sasa utaanza kupata shida kuzalisha kitu kutoka katika ardhi.
And And we see that many people are still living under that curse
Na tunaanza kuona namna ambavyo watu wengi wanaishi katika hii laana
because they have not considered their ways.
kwa sababu hawajazingatia ama hawatafakari sheria zao.
But the good news is,
Lakini habari njema ni kwamba
Jesus came to break every curse.
Yesu alikuja kuvunja kila laana,
And so we don't focus on the curse. We don't stay in that place like, oh, yeah.
ili hatukae katika hiyo laana na kusema tumekaa hapa nasema ah.
No, Jesus came to break the curse.
Lakini Yesu alikuja kuvunja hiyo laana,
And people need to know that Jesus came to break the curse.
na watu lazima wafahamu kwamba yeye alikuja kuivunja hiyo laana.
So the solution is restoring the temple.
Maana yake hiyo ni kurejesha lile hekalu.
Who is the temple? Who is the temple?
Nani ni hekalu? Hekalu ni nani? Hai.
Me. We are a temple of the living God.
Sisi ni hekalu la Mungu aliye hai.
And so when I surrender my life to God,
Maana yake kama ninajiachilia maisha yangu kwa Bwana,
the Bible says, I am a new creation.
nasema mimi ni kiumbe kipya
And the old things have passed away,
na mambo yote yamepita
and the new things have come.
na mapya yamekuwa. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Maana yake
So now I get to walk in a manner that is worthy of the call of God on my life.
lazima nianze kutembea katika ule utimilifu na wito wa Mungu katika maisha yangu.
1 Peter 2 says we are living stones.
Petro wa kwanza 2, the first Peter chapter 2.
Yeah.
It says,
We are living stones being built into the house of God
maana yake anasema sisi ni mawe ya hekalu, eh?
to offer spiritual sacrifices
Na kama kafara ya kiroho iliyokubalika mbele za Bwana, kama sadaka iliyokubalika mbele za Bwana.
acceptable to God. So let us as sons and daughters of the living God
Acha tuwe watoto wa kiume na wa kike wa Mungu aliye hai,
live our lives in a way that is glorifying to God.
kuishi maisha ambayo yanamtukuza Mungu.
Let us walk in the new creation reality.
Tutembee katika kiumbe kipya, uhalisia wa kiumbe kipya.
It is not something we have to struggle for.
Sio kitu ambacho tunatakiwa kuhangaika kwa hicho.
It is something that we can embrace by faith
Ni kitu ambacho tunaweza tukakikumbatia ama tukakichukua kwa imani,
because Jesus paid the price.
kwa sababu Yesu alilipa gharama.
And so even as we're sharing these biblical keys with people,
Hata tunapokuwa tunashirikisha funguo za kibibilia na watu,
we're calling them into the family of God.
maana yake tunawaita katika familia ya Mungu.
Because when we're talking about farming, we're never just talking about farming.
Maana yake tunapozungumza kwa habari ya kilimo, hatuzungumzi tu kwa habari ya kilimo peke yake.
You know, I think about it as, I think about farming God's way. You know when you go fishing,
Unajua tunapofikiria kwa habari ya kilimo, unajua tunapoenda kuvua samaki.
the main thing you need to catch that fish is a hook.
Kwa hiyo ili upate samaki, maana yake unakuwa una ile ndoano, eh?
But there is something, if the fish just sees a naked hook, will he bite the hook?
Je, kama samaki akiona ile ndoano ambayo haina kitu chochote, anaweza akala ile ndoano?
You got to put a worm on the hook.
Ni lazima uweke chambo manake.
So we put farming on the hook when we are going to farm.
Ni kama chambo manake kwenye ndoano.
Yeah, we say, come, I'll teach you about farming.
Sema njoo nitawafundisha kwa habari ya kilimo.
And they come and they sit down and I give them the gospel.
Kwa hiyo wanakuja na kukaa chini, alafu ninawafundisha kwa habari ya Injili.
They come for farming, they stay for the gospel.
Kwa hiyo wanakuja kwa ajili ya kilimo, wanakaa kwa ajili ya Injili.
No one has ever been upset with me.
Hakuna hata mmoja ambaye alikasirishwa nami kwa kufanya hivyo manake.
No one has ever said, oh, you tricked me, you've wasted my time.
Sema umepoteza muda wangu, hakuna hata mmoja aliyosema hivyo.
Because the gospel speaks to something in everybody.
Kwa sababu Injili inazungumza na kila mtu.
It meets a need in the heart of every man.
Kwa sababu inakutana na mahitaji ya kila mioyo ya kila mtu.
But sometimes we need to draw people in first
Wakati mwingine ni lazima tuwavute watu kwanza
so that they are willing to listen to what we have to say.
ili wawe tayari kusikiliza kile kitu ambacho Mungu anacho kwa ajili yao.
And then we can encourage them to consider their ways
Na tunaweza tukawatia moyo kuzitafakari njia zao
so that they can receive the blessing of the Lord.
ili wapate kupokea baraka.
Amen.
Amen.
All right. Can someone close for us in prayer? That is all I have to share for today.
Kuna mtu ambaye anataka kufunga kwa maombi, ni hicho tu ambacho nilikuwa nataka kushirikisha kwa leo. Asante. Karibu mtakatifu.
Nasema asante Mungu, umekuwa ni mwema sana kwetu, umetufundisha mambo mengi,
We say thank you, God. You have been so good to us. You have taught us a lot of things.
umetufundisha hekima yako na maarifa yako.
You have taught us your wisdom and your knowledge so that we can use them.
ili tuweze kuyatumia. Tunakushukuru kwa walimu ambao umewaandaa
We thank you for the teachers who you prepare them for us.
siku ya leo, wamefanya kama vile ulivyotaka wafanye,
And today they have done us the way you wanted to be done.
na yote haya ni makusudi ya sisi kuambia wengine wasiojua.
And that's the purpose for us to tell others, for those who don't know.
Tusaidie Mwenyezi Mungu kuyashika haya
Help us, God, to keep it.
katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus.
Ni jioni nzuri, tunakushukuru sana.
It's a nice evening. We thank you.
Tunahitaji neema yako na kesho tuendelee tena.
We still need your mercy and grace, so tomorrow we can continue.
Amen.
Amen.
Amen.